Picha za askari wa jeshi la polisi akihusishwa na mwendelezo wa tukio la kujeruhiwa kwa Lissu kwa madai ya askari huyo kuwepo nchini Nairobi.
Askari ni kweli alikuwa pale Nairobi kwa mafunzo kuanzia tarehe 4 mwezi wa 9 2017 na akarejea nchini Tanzania tarehe 8 mwezi wa 9 2017 na anaendelea kufanya kazi zake hapa. Tunashangaa na jeshi la polisi linasikitika kwa watu wanataka kujiletea umaarufu kwa lengo la kuchafua jeshi la polisi na serikali kwa ujumla.
Msemaji wa jeshi la polisi Barnabas Mwakalukwa amesema jeshi hilo kupitia kitengo cha upelelezi wa makosa ya mitandao linaendelea na uchunguzi ili kuwabaini waliohusika na kusambaza taarifa za uongo.
Tunawaambia wote ambao wametumika katika hizo kurasa ni vema wakaripoti kwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai haraka iwezekanavyo, kwa maana sisi tunacho kitengo kinachochunguza makosa ya mtandao ya kijamii.
Jeshi hilo limebainisha kuwa bado lipo chini ya uchunguzi ili kuwabaini waliohusika na tukio hilo na hatimaye kuwafikisha mahakamani.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe hapo chini, kushare, comment, like. JTV, habari kiganjani mwako.
Sawa.